Mheshimiwa Luhaga Mpina atafuatana na Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, Mheshimiwa Festo Richard Sanga ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi ulionipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejadili sekta nyingi na ukweli ni kwamba kila sekta ambayo tunayoifikia kuna kuwepo na mambo mazuri ya kupongeza, kuna kuwepo na changamoto ambazo zinastahili nguvu ya pamoja kuweza kuzitatua changamoto hizo. Na hapa kwenye changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine inaleta changamoto. Mtu akitoa changamoto, baadhi ya watu wanatafsiri vibaya, huyo anaichafua CCM au huyo anamchafua rais. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mahala popote katika Chama cha Mapinduzi ambako imeruhusu uzembe, ambako imeruhusu dhuluma, ambapo imeruhusu wizi, ambapo imeruhusu ufisadi. Hakuna. Na naweza kukoti vitabu vya CCM kwenye utangulizi tu, kabla hujaanza na ibara, imeyakataa mambo haya. Na naomba kunukuu katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022, kipengele cha 3 ukurasa wa 6 ya Kirumi. Chama tutakachokiunda tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zote za unyonyaji nchini na kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumwonea mtu au shirika au chombo cha nchi kuonea au kumdhalilisha mwananchi, kudhoofisha uchumi au kuzorotesha maendeleo ya taifa. Kwa hiyo hakuna CCM mahala popote imeruhusu uzembe wa aina yoyote wala wizi wa aina yoyote. Kwa hiyo mtu akijificha kwenye CCM hakuna pango hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile katibu wetu wa itikadi, uenezi na mafunzo ndugu Paulo Christian Makonda, kwa maabara anayoifanya katika maeneo mbalimbali anayopita, kwanza nampongeza, kazi nzuri sana anayoifanya ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, anathibitisha baadhi ya mambo muhimu sana tuliyoyaibua hapa bungeni, tukayapigania, tukayakataa, mawaziri wetu hawakutusikiliza. Ndio hayo hayo ambayo leo wananchi baada ya sauti za wawakilishi wao kutokusikilizwa, leo wanapaza sauti wao wenyewe. Mheshimiwa, na changamoto ya muda, lakini niseme tu kwamba baada ya kupokea taarifa hii ya kamati zote mbili, kamati ya afya na masuala ya ukimwi na kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, nimekuja na mapendekezo mapya 7 na nitawatumia wenye viti mawili ya sekta, mawili ya kamati ya afya na masuala ya ukimwi na matano kwa ajili ya kamati ya viwanda. Sasa kwa changamoto hiyo ya muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, niingie kwenye uchangiaji kwamba sekta ya afya, natambua sera ya afya ya mwaka 2007 inasisitiza uchangiaji ili kuleta nguvu zaidi na kupata uwezo wa kifedha kugharimia matibabu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na changamoto nyingi sana za wananchi wetu kumudu baadhi ya gharama za matibabu hizi, na wengi wamekuwa wamepoteza maisha kutokana na aidha uwezo mdogo wa kulipia, lakini wa kulipia hizo gharama, lakini wakati mwingine matatizo hayo yanawakuta kwenye mazingira gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema hapa na leo nasema, kwa mfano gharama ya kusafisha figo dialysis wastani kwa mwezi kwa wiki moja kwa mwananchi ambaye anasafisha mara tatu ni 540,000. Kwa hiyo kwa mwezi atahitaji kuwa na 2,160,000, na kwa mwaka atahitaji awe na 25,920,000. Wananchi wetu hawa wanauza mali zote zinaisha, bado hawajaweza kumtibu ndugu yao, na wengine wamefiwa na ndugu zao mikononi, hawana uwezo, wameshauza mali zote, na mwisho wa siku amepoteza ndugu na mali hana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna haja hapa kama taifa tukafanya maamuzi. Tulishasamehe mambo mengi, tumesamehe mpaka wafanyabiashara wanakuja kuwekeza hapa, wawekezaji mahiri tukawasamehe. Leo tutashindwa nini kuwasamehe gharama za matibabu wananchi hawa wanaopata mateso makubwa haya? Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo swala gharama la kuhifadhi mwili wa marehemu, lakini kuna gharama za matibabu za marehemu. Hizi gharama zote Mheshimiwa Mwenyekiti tunaweza kuzifuta zikawa bure tu.
Hakuna sababu hawa Tanzania wenzetu hawa kwanza wamepoteza maisha wakiwa wanalipigania taifa hili katika nyanja mbalimbali. Leo wametangulia mbele ya haki, gharama za kuhifadhiwa tu kwenye jokofu lazima alipie. Leo hii leo tu ameondoka duniani, gharama za matibabu, amefariki, mwingine amefariki tu kwenye ajali, ndugu zake hata access ya kupata fedha ya kuweza kulipia hizo gharama zingine wanashindwa. Natambua ule waraka namba 1 wa mwaka 2021, lakini sioni sababu maeneo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimependekeza gharama za maeneo haya tuzifute, tuwasamee wananchi wetu na wapewe bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali za serikali kuongeza makalio na matiti. Nimesoma taarifa ya kamati, nimesikiliza viongozi, nimesoma taarifa ya viongozi wakuu wa nchi. Taarifa ya kamati haijazungumza jambo hili, lakini Daktari Eric Muhumba kupitia tangazo la tarehe 10 Oktoba 2023 alitangaza kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 28 Oktoba 2023 huduma ya kuongeza makalio na matiti itaanza kutolewa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefuatilia kuona je, hili jambo linaruhusiwa na sera yetu? Nimesoma na sera ya afya ninayo hapa. Hakuna mahala sera ya afya yetu ya mwaka 2007 imeruhusu jambo hili. Operation ya matibabu, operation kwa ajili ya kuongeza makalio na matiti ni operation ya kimapambo, cosmetic surgeries, sio ya mtu ambaye ana changamoto yoyote ile ya afya. Kwa hiyo kwenye sera yetu jambo hili halipo. Kwa nini hospitali ya Mloganzila iruhusu jambo hili kufanyika?
Taarifa, taarifa, taarifa,
Mheshimiwa Luhaga kuna taarifa.
Lakini pia sheria zote na kanuni zote za nchi.
taarifa.
Mheshimiwa Luhaga kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Shabibi.
Nataka kumpa taarifa mchangiaji kwamba hata kiuno kikikaa vibaya, hiyo ni changamoto ya kimatibabu. Kwa hiyo kuweka kiuno vizuri ni kusababisha binadamu atembee vizuri na awe na umbo zuri. Asante.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, taarifa hiyo unaipokea?
Taarifa siipokei. Naendelea. Serikali imeanzisha huduma hizi bila kibali cha Bunge, hakuna sheria, hakuna kanuni, hakuna mwongozo, na hivyo wananchi wetu leo hii wakienda kupata matatizo makubwa pale kwenye huo upasuaji, hakuna sheria
Taarifa. Taarifa.
Muda Mheshimiwa, muda wako umeisha, malizia, muda wako umeisha.
inayowaongoza kuhusu haki zao.
Asante sana.
Hakuna mahala. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba dakika mbili nimalizie.
Sekunde 30 malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna sheria, hakuna kanuni, hakuna mwongozo, na hivyo leo hii wananchi wetu wakipata matatizo
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Luhaga kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Dr.
hawawezi
Godwin Mollel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi sina shida na mchango wa Mheshimiwa mbunge, ila tu nilitaka nimueleweshe kwamba kwenye tiba na kwenye tiba za kawaida, kwanza maana ya afya ni nini? Kuwa na afya sio tu kutokuwepo magonjwa. Unaweza ukawa una afya huna ugonjwa, lakini una shida ya afya kwa sababu kisaikolojia hauko vizuri wala kisosiolojia hauko vizuri. Kwa hiyo sisi kiafya hatukuangalii wewe kwa maana ya ugonjwa. Binadamu sio disease entity, ni totality ya kimawazo, kiakili, kimwili na kila kitu. Kwa hiyo kwanza niendelee kumfundisha hilo. Lakini ya pili, hapa
Ni moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ananipotezea muda huyu, ananipotezea muda.
Tanzania tuna watu plastic surgery ina
Taarifa ni moja tu.
Mheshimiwa, inatosha Mheshimiwa Mollel ameshaelewa. Malizia mchango wako Mheshimiwa, muda umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, matibabu kokote duniani yanaongozwa na sera ya nchi. Sera yetu ya nchi haijazi accommodate huduma zote, huduma za kimapambo hazipo. Sasa huyu waziri huyu anaongea nini?
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umeisha, muda wako umekwisha, tunashukuru sana. Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo atafuatana na Mheshimiwa Festo Richard Sanga, Mheshimiwa Eric Shigongo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipatia muda wa kuchangia kidogo kwenye sekta, na mimi nitajikita kwenye sekta ya uvuvi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niwapongeze mawaziri wote pamoja na wenyeviti wa